Aliacha mitume, njoo baliandika kitabu cha Matendo ya Mitume. Amen, amen.
Amen.
Matendo ya Mitume. Tutasoma kitabu cha Matendo ya Mitume chapitre yake 6 verset yake ya kwanza mpaka ku 7. Actes des Apôtres
Matendo ya Mitume sura yake ya 6.
6 mstari wake wa kwanza mpaka ku 7.
Matendo ya Mitume 6,
6 1 mpaka 7.
Matendo ya Mitume 6:1 mpaka 7. Tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Hata siku zile wanafunzi walipokuwa wakion
Barafiki yake mkipimo na balianza kumwona Yesu sasa alikuwa magicien, sasa alikuwa mtu mwingine mistiki. Hii Biblia haiseme mambo yote Yesu alifanya. Hii Biblia hapana. Hii ni mshoti. Lakini kuku Biblia kubwa ile nikalaka na bape ba Katolika, Bible de Jerusalem. Yeko kubwa hapa. Utenda kupata mambo ile Yesu alifanya ingine utashangaa na kushangaa.
Ndio.
Alikuwa mtoto kidogo akibeba ta majiwe yeye anatupa yule ageuka anakuwa ndege. Barafiki yake balianza kumuka, bazazi balianza kukatala batoto yabo bacheze na mtoto Yesu. Bena bafuchika mu nyumba. Mshicheze na ule mtoto, ule mtoto hapana. Sasa tunasema kwa mtoto kama anacheza ataungisha bulozi ule mtoto wewe. Yesu anaenda anabuliza Bible de Jerusalem. Mio Yesu mtoto anasema ni mbuzi. Okay, kama ni mbuzi bakie paka mbuzi. Akaenda. Basi bakiingia mnyumba kuna mtoto sasa ni mbuzi tu. Ni mbuzi. Bakaanza kusema bakaanza kufuata yule mtoto. Wewe mtoto wewe. Ama mlisema ni mbuzi. Na si akafuata na miracle, akaomba but mtoto akatokea. So Yesu alikuya eko nafanya mambo bantu abayelewa, abakomprendre, kwa sababu anaanza kufanya bintu bingine, miracle ingine ile bantu abawezi kufanya. Na wakati alitembea alikomea, akabatizwa na Yohane, alikupenda kutumika kazi ya Mungu peke yake, peke yake hapana. Alienda kutafuta bali mitasema ba disciple, banafunzi yake. Akatafuta wanafunzi pale pote alianza kupita, alianza kutafuta wanafunzi. Akaenesha wanafunzi walikuwa mbele, walikuwa 7, 70, entre kama ni 73 comme ça.
Yeah.
Nashi. Balikuwa ba mingi. Mubale bote bale balitwa mulikuya nombre kumbi mule mkatikati mule nombre ile Mungu alikuwa yako natafuta.
Chaguo yangu.
Nashi. Mungu anaweza kuita watu ba mingi ndani ya kanisa, lakini bachakuliwe ni bachache sana.
Ndio.
Nashi. Wakati anasema ule atakunya damu yangu na atakula mwili yangu, njoo fashi palitokea problem. Huyu mtoto kidogo anakomea hapa sasa hapa hivi hivi. Antona tokwa baloji ti tukuri mwili yake, tukuri damu yake, shie hivi na bakubwa aba kukomprendre kile Yesu alisema ni kitu kani. Bengine balitoka bakamwacha, bakatoka bakatoka bakatoka. Yesu akabakia na nombre 12. Akamwambia pita pita na wewe utoke ukafuate bale banenda. Baba, mimi nitaenda wapi? Kwako njoo kwa neno uzima milele.
Ya uzima. Asante.
Taenda wapi? Yesu kisha kutembea na badisiple bale 12, alitembea nabo, alitembea nabo, alitembea nabo, akabafundisha, akabafanya bakakuwa banafunzi yake.